Na mtazamaji, leo ikiwa siku ya vijana, ni kuwa vijana humu nchini wanashinikiza ushirikishwaji katika uongozi wa taifa ili wapate jukwaa la kuangazia masuala yao. Ujumbe huu ulikaririwa wakati wa siku ya kimataifa ya vijana ambayo kauli mbiu ilikuwa funguo za mafanikio. Kauli mbiu hiyo iliwiana na wito wao wa kutaka kuwe na marekebisho kwenye Baraza la Kitaifa la Vijana ili maoni yao yanakiliwe. John Kahiro anaangazia sherehe zilizojiri, vijana wakihimizwa kutumia mfumo wa kidijitali kujipatia riziki na kubuni nafasi za ajira.
Maadhimisho ya siku ya kimataifa ya vijana yaliandaliwa katika kaunti mbalimbali. Katika kaunti ya Nairobi, sherehe hizo ziliongozwa na vijana wenye mahitaji maalum. Walitoa wito wa kujumuishwa katika mfumo wa uongozi wa taifa.
We should be given spaces, we should be given opportunities, and that constitution right should be upheld as it is.
Ongezeko la ukosefu wa ajira ni swala lililotajwa kama kichocheo cha maovu katika jamii, huku viongozi wakitoa wito kwa vijana kutumia teknolojia kupata riziki.
They should continuously engage young people with disability to provide opportunities for them to engage in these spaces. We have very innovative ideas that could transform this country in another level.
Na katika kaunti ya Mombasa, vijana walikongamana katika eneo la Swahili Port kwa sherehe hizo. Hapa ujumbe ulikuwa ule ule wa wenzao katika kaunti ya Nairobi.
To our leaders and to other young people around us, because as young people, I believe where the difference will come in is through our networks.
Vijana walishauriwa kutumia miradi ya kidijitali kama vile Ajira Digital na Talanta Hela kujichumia riziki.
His Excellency the President, through his engagement, we are able to convince some of the social media companies to now allow Kenyan young people to get money out of the content they create.
Shinikizo la kuboresha Baraza la Kitaifa la Vijana ili kuimarisha uwakilishwaji wao ni suala lililopewa kipaumbele. Na katika kaunti ya Samburu, walioshiriki walitaka serikali kuwekeza katika vituo vya teknolojia ili kupatikana nafasi za ajira. John Kahiro, Darubini.